Kwa mwenyekiti moja, picha ya kumbukumbu. Sasa karibu mwenyekiti.
Mwenyekiti, karibu kwa shukrani.
Hatumaanishi kuongea tu, tunamaanisha tuweke haya maneno yetu katika vitendo. Ndio maana leo nimekuja kutimiza ahadi aliyokuwa ameniomba mbunge wenu Mabula, na mimi nikaahidi kuwa nitatoa. Leo nimekuja kulitimiza. Hivyo simenti nimewapa mifuko 40. Naamini mkiitazama hivi hivi itaganda. Simenti inataka mchanga, lazima uwepo mchanga. Yaani utake wewe unataka kufanya kitu gani chochote, lazima mchanga unahitajika. Hivyo ndugu zangu, inabidi mjipange, mjue ni mtihani ambao nimewapa. Itakuwa ni jambo la aibu na la kusikitisha nikiambiwa hiyo simenti iliyoleta imeganda bwana. Umeelewa? Itakuwa ni jambo la huzuni simenti ikiganda mikononi mwenu, na ninaamini viongozi kwa swala hilo halitatokea. Eti Mabula litatokea? Mnastahiki meya bingwa kabisa hapa. Sidhani kama itaganda na sipendi igande, kwani katika masuala mengine madogo madogo ni lazima sisi wenyewe kama wana CCM tujipige pige. Sisi nafikiri katika ndani ya chama meya huna mshahara, hata mwenyekiti hana mshahara, diwani hana mshahara, wote hatuna mshahara, ila ni moyo. Kutoa ni nini? Ni moyo. Wewe kama huna hela, toa hata nguvu ili tuijenge chama chetu, kwa sababu chama kitajengwa na wanachama. Mmeelewa ndugu zangu? CCM oye! Mwisho kabisa, tulikuwa na mkuu wa wilaya yupo. Sasa mwisho kabisa, kwa sababu tuna msafara bado unaendelea, leo tunakata sijui 5 6. Kwa hiyo tusipende kuwapotezea muda mrefu. Mwanze kufikiria hii simenti mnaifanyaje, mnatakiwa muibadilishe, otherwise ikamatane na ukuta au liwe tofali.